Watu wengi mmekuwa mkiuliza sana kitambi cha wanga kinamaanisha nini? Wengine wamekuwa wakijenga picha fulani kwamba kitambi cha wanga ni kile mtu ambacho amebebelea na kinamsumbua, kimemtengenezea nyama uzembe. Hapana. Kitabu changu hiki ukikisoma hapa juu pameandikwa sayansi ya mapishi, suluhisho la kitambi cha wanga na magonjwa ya lishe. Na ukifunua humu ndani kuna sehemu ya kwanza nimeita kitambi cha wanga na kuna sehemu ya pili nimeita sayansi ya mapishi. Kitambi cha wanga, alafu sehemu ya pili nimeita sayansi ya mapishi. Neno kitambi cha wanga nilimaanisha nini? Nilimaanisha ni mkusanyiko wa athari zote zinazotokana na kuhujumu vyakula vya wanga na sukari. Athari zote zinazotokana na kula kupindukia vyakula vya wanga na sukari: chapati, mandazi, skonzi, ugali, wali, vinywaji, vyote. Nini athari zake? Na pia niliandika neno sayansi ya mapishi. Sayansi ya mapishi ni nyenzo itakayoenda kukusaidia kuondokana na hayo magonjwa. Kila mtu anaweza kujua kupika, lakini si kila mtu anaweza kujua uhusiano ya kitu gani kipikwe ili niweze kuondokana na magonjwa ya lishe. Kwa hiyo ndio maana sasa nikawekeza nguvu kazi kubwa sana. Watu wengi tumekuwa tukijua athari za kuhujumu vyakula vya mafuta, lakini hatuna uelewa wowote nini kitatokea endapo tukihujumu vyakula vya wanga na sukari. Nakumbuka daktari mmoja anaitwa John Yudkin, miaka 50 iliyopita aliandika kitabu chake kinaitwa Pure White and Deadly: Why Sugar is Killing You, namna gani sukari inakuangamiza. Kitabu hiki kilieleza kwamba au kiliweka wazi kwamba namna gani vyakula vya sukari ukivila kupindukia vinaweza vikabomoa afya yako na kukufanya ulemewe na magonjwa. Kwa mimi pia nimeamua tu kukukumbusha, si kukuambia uache, ila nakukumbusha tu kwamba kule ulikoegemea unaweza pia ukaugua magonjwa mengi sana. Ndio hiki ambacho nimekuwa nikifundisha. Neno insulin resistance kwenye slide zangu hizi namaanisha ni kwamba naweza nikalitafsiri neno insulin resistance ni sawa na neno kitambi cha wanga, kwa sababu insulin resistance ni mkusanyiko wa magonjwa yanayotokana na uhujumu wa vyakula vya wanga na sukari na vitu vingine, lakini vyakula vya wanga na sukari ndo main. Sasa leo tujifunze kuhusu insulin resistance, ukinzani wa insulini kiutendaji. Homoni ya insulini ni homoni inayomwagwa na kongosho la binadamu. Kazi yake kubwa huwa ni kuja kutunusuru wakati sukari imezidi kwenye damu. Mwili unatakiwa uhendo sukari. Sukari inapozidi kiwango ambacho hakistahili kwenye damu, ile sukari huwa inasababisha mpambano wa kikemikali na chembe nyekundu za damu. Kitendo hicho tunaita glycation. Kwa ili kuzuia mpambano wa kikemikali usitokee kati ya sukari na chembe nyekundu za damu, Mungu akatuwekea kitu ambacho kitakuwa kinatunusuru pale sukari imezidi, ambacho ni insulini. Kwa hiyo insulini ni homoni inayotunusuru wakati sukari imezidi kwenye damu. Na inatunusuru vipi? Inatunusuru kwa kubadilisha ile sukari iliyozidi kwenye damu na kuipushi, kuhifadhi katika kiwango zaidi ya 98% katika mfumo wa mafuta na asilimia ndogo sana katika mfumo wa glycogen ambayo huwa inahifadhiwa kwenye ini na kwenye misuli yako. Sasa siku zote watu tumekuwa tumeambiwa kwamba unanenepa kwa kula vyakula vya mafuta. Kwa hiyo mtu anaangalia kwamba kwa sababu hiki ni kile kinachonenepesha ni mlundikano wa mafuta mwilini. Kwa hiyo anatafsiri kwamba mafuta yale anayokula ndio yanaenda kurundikwa kama mafuta. Ukitafsiri hivyo ni sana kutafsiri kwamba ukila mboga za majani kwa sababu za kijani utabadilika kuwa wa kijani. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo kitaalam hakuna sehemu yoyote ambayo inaonyesha straightforward kwamba ukila vyakula vya mafuta utaenda kurundika mafuta. Lakini vyakula vya wanga hakuna ubishi. Vyakula vya wanga na sukari unapovila kupindukia, vina mwili unaenda kujinusuru kwa kubadilisha kuwa katika mfumo wa mafuta. Kumbuka hapo chini nimeweka rangi nyekundu na nimeonyesha alama ya hatari, kumaanisha kwamba kiwango cha sukari ambacho kinahitajika kuzunguka kwenye lita 5 mpaka 7 za damu kwa mtu mzima ni gramu 5 tu ya sukari. Endapo ikiwa zaidi ya kiwango hicho, pale unapoumiminia mwili, mwili unaenda kuepuka kwa kuhifadhi kile kiwango kilichozidi katika mfumo wa mafuta. Kwa hiyo basi, kumbe homoni ya insulin inatunusuru pale sukari inapokuwa imezidi, na mwili unahitaji gramu 5 tu ya sukari kuzunguka kwenye lita 5 mpaka 7 za damu. Gramu 5 tu. Sasa tutakuja tuone sisi mwili tunaumiminia gramu ngapi za sukari na mwili unahendo vipi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinachokoza kongosho lako limwage homoni ya insulin. Hivyo vitu ndivyo tunaenda kuvijadili. Kuna vyakula vya wanga na sukari, ni vyakula ambavyo vinaongoza kuchokoza mwili kumwaga homoni ya insulin kwa wingi. Vyakula vya mafuta ni vyakula ambavyo vina uwezo mdogo sana kuchokoza mwili wako kumwaga homoni inayonenepesha, homoni ya insulin. Nikiwa na homoni ya insulin mkononi mwangu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akawa mwembamba. Naweza kumnenepesha mtu yoyote. Kwa hiyo niamini kwamba napozungumzia homoni ya insulin nazungumzia kiupana zaidi, lakini kibaya zaidi ni kwamba homoni ya insulin ni master hormone. Yaani ni homoni ambayo inasanifu homoni zingine zifanye kazi katika umahiri unaotakiwa, katika usanifu unaotakiwa, katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo homoni ya insulin ikipata hitilafu, homoni zingine zinapata hitilafu pia. Kwa hiyo tunataka leo tujifunze namna gani hitilafu katika homoni ya insulin inatokea na namna gani inasababisha homoni zingine zipate hitilafu na jinsi magonjwa mbalimbali yanavyokuwa yanabebeleana. Unasikia kwamba kisukari, pressure, upungufu wa nguvu za kiume, ugumba ni magonjwa ambayo ni marafiki. Urafiki huo unatokana na nini? Hiki ndicho kisababishi kikubwa. Kwa hiyo vyakula vya wanga, vyakula vya sukari, idadi ya milo. Mfano, wewe ukila idadi ya milo. Kwa nini idadi ya milo inaongeza kiwango cha homoni ya insulin? Mfano, vyakula vya wanga, homoni ya insulin huwa haitakiwi iwepo kwenye damu. Inakuwepo kwenye damu tu pale unapokula. Kwa hiyo kisababishi cha kusababisha homoni ya insulin imwagwe na kuongoshwa kwenye damu ni chakula. Kwa hiyo unapokula tu homoni ya insulin inamwagwa. Unapokula tu homoni ya insulin inamwagwa. Hicho ndicho kisababishi kikubwa cha homoni ya insulin kumwagwa kwenye damu. Sasa homoni ya insulin inapomwagwa kwenye damu, kuna umwagaji wa homoni ya insulin unatakiwa uwe unapanda na kushuka, unapanda na kushuka. Yaani ina maana unatakiwa kuwepo na muda homoni ya insulin iko juu na muda ambao homoni ya insulin iko chini. Lakini kwa sababu tunakula vyakula ambavyo vinaumiminia mwili homoni ya insulin kwa wingi, vyakula vya wanga na sukari, alafu tunaambiwa kila baada ya masaa mawili matatu tule. Kwa hiyo tunakuwa na milo 6 mpaka 8 kwa siku. Tunakuwa na milo 6 mpaka 8 kwa siku. Nataka niwarudishe nyuma huku tulijifunza jinsi gani idadi ya milo inatuathiri. Tuliona kwamba pale tu unapokula breakfast, kifungua kinywa kile cha asubuhi ambacho unaambiwa ule kabla ya saa 4, unapokula homoni ya insulin inapanda. Lakini kuanzia saa 4 hiyo homoni ya insulin inakuwa iko chini sana. Unapokula tena lunch, homoni ya insulin inapanda. Baada ya hapo tena homoni, kwa hiyo insulin inapanda pale tu unapokula. Unaona usiku unapokuwa umelala, homoni ya insulin iko chini kabisa. Kwa hiyo homoni ya insulin inakuwa chini pale ambapo unakuwa hujala, homoni ya insulin inakuwa juu pale ambapo umekula. Inapokuwa juu, inachokifanya ni kwamba inachukua ile sukari iliyozidi inahifadhi katika mfumo wa mafuta, na kingine inayazuia yale mafuta yaliyohifadhiwa yasiunguzwe.
Kwa hiyo inahifadhi mafuta na inazuia kubomoa kitambi chako. Ndio tafsiri nyepesi kabisa. Unaona hapa ni milo mitatu ambayo tumezoea wote, tunakula asubuhi, mchana na jioni. Hapa ni milo 8 kwa siku. Unakula asubuhi, mchana na jioni, na milo midogo midogo katikati. Kwa hiyo unakuwa na milo 6 mpaka 8.